Katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi Septemba 2022 hadi mwezi Novemba 2022 limefanikiwa kukamata silaha bunduki za kivita AK47 2, silaha za kiraia 27, shotgun 9, rifle 5, gobole 15, pistol 3, pikipiki 12, baiskeli 1 ambazo ni mali ya wizi zilizokuwa zikitumika kutendea uhalifu, dawa za kulevya aina heroin kidonge kimoja na kete 10 za bangi, kilogramu 55 mirungi, mitambo miwili ya kutengenezea pombe haramu ya gongo, TV 3, mitungi ya gesi mitano. Vitu vingine vilivyokamatwa ni pamoja na majiko ya gesi 4, kompyuta 3, sabufa 6, monitor 3, darubini 3, king'amuzi kimoja na magodoro matatu na bidhaa mbalimbali za madukani. Aidha, watuhumiwa mbalimbali wanashikiliwa na jeshi la polisi na wengine wameshafikishwa kwenye vyombo vya sheria, yaani mahakamani. Lakini jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linaendelea kuwaasa wananchi kufuata sheria za nchi wakati wote na kutojihusisha na vitendo vya kihalifu. Silaha ambazo tunazungumzia ni hizi hapa, ndugu waandishi, ambazo mmeziona AK47, AK47, lakini kuna darubini pia ambazo zimeibiwa katika hospitali zetu kama mnavyoona, lakini pia yapo magobole kama ambavyo nimekwisha kutamka, pikipiki kama ambavyo mnaona katika misako mbalimbali ya usalama barabarani. Lakini nipende kuambia Wanashinyanga kuwa hali ya mkoa wa Shinyanga ni shwari. Jeshi la polisi tumejipanga, na tunavyoelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, tumejipanga kuhakikisha kuwa watu wote, wananchi wote wa Shinyanga wanaendelea kusherehekea hizi sherehe kwa utulivu na amani. Tunaendelea kufanya misako mbalimbali barabarani kudhibiti ajali za barabarani. Kama mnavyoona sasa hivi ajali zimepungua, lakini na misako ya kuwasaka wahalifu ili kuhakikisha kuwa matendo yote ya kihalifu yanakomeshwa. Sambamba na hilo, tunaendelea pia kutoa elimu kuhusiana na ukatili wa kijinsia na zile ndoa za utotoni. Kupitia dawati la jinsia tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kuwa mambo yote yanakwenda na hali ya mkoa wa Shinyanga ni shwari.